Hebu amkeni kutoka kwa usingizi. Toka kwa usingizi. Hii ni siasa. There's no joke here. Na msifikirie, oh, unajua hatuna pesa ya campaign, sasa tutafanya nini? My friend, if money was everything, Jim Nambaru would be the governor Nairobi. Yeah? If money was everything, Ngatia, who was the chairman of the Chamber of Commerce, would be the governor of Nairobi if money was everything. Because those people had money in billions, not in millions. But is money everything? It's not. Money is something, but it's not everything. It is something you need to facilitate the change you need. Na hiyo pesa tunaweza changa. 15 million young people, tukitoa mia, mia, mia. Do you know how much money that is? That's almost, I think, 1.5 billion. 15 million young people who are voters. Tukitoa mia mia ni pesa ngapi? Ongeza zero moja na kuwa 150 million. Ongeza zero ingine na kuwa 1.5 billion. It's 1.5 billion. Natosha kufanya campaign. Na tushinde urais. Just 100 bob. Na tunashinda. Let us believe in ourselves. Tuache kujieka chini. Tuache kutegemea. Tutegemewe. It is time for us to save our parents from this joke. This is a joke that our parents wamezoea since independence. Wamekuwa kizungusha tu hivi. Na nimewakataza mambo ya ukabila. Na hiyo ukabila si mimi nilikama up nayo, ni nyinyi mlinifunza. Alafu siku hizi mnaniruka. Mnakaa ni kama sio nyinyi mlinifunza, na nyinyi ndio mlinifunza hiyo mambo ya kukataa ukabila. Mnaniruka saa hii na nyinyi, you are the ones who taught me that thing. Mliniambia hii ukabila hii imeharibu Kenya. Kwa nini? Kwa sababu mtu anapigia mtu wa kabila yake bila kuangalia maadili mema, kama ako na mtazamo mpya wa kubadilisha nchi na kama ana historia nzuri ya uongozi ambayo hai-involve wizi na corruption. You told me that. Hii Kenya tutabadilisha. Mimi najipiga moyo konde. Haters wakue, wasikue. Haters wa leo ndio fans wa kesho.